Assalamu alaikum. Umeniita umenisalimia?
Nimekuita.
Rabbi khanjamba.
We, kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu?
Mm?
Kwa nini umekula nyama zote umeniachia wali mtupu? Huu wali mimi naula na nini?
Mjomba, nimekosa mimi. Nisamehe mimi. Nimekosa sana. Samehe mjomba. Din, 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 din.
We nini?
Wauni wameniibia begi la shule.
Unasemaje?
Ndani ya begi kulikuwa na ripoti.
Afu wewe sasa hivi unajitoa akili.
Mama mzazi walai tena nakwambia mjomba, begi wameiba, kulikuwa na ripoti. Mimi sasa sijui nitafanya nini majibu yangu.
Bwakila, labda nikwambie tu, begi ulipoenda kulificha kuna watu wameliona na wamelileta. Hapa ndo nilikuwa nasoma ripoti yako.
Ripoti mtu wangapi?
Sinaona mtu wa 107.
Yenyewe hiyo.
Bwakila, kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Halo bebi, nyonga mkalia ini kwenye figo.
Niambie hani.
Niko nje getini kwenu hapa, uje.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Eh. Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby, ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Funguliwa akaunti.
Ya, ni kweli.
Hii mbona huku nifungulia sasa?
Ah, unajua tena mimi kwako mambo mengi, mara huku mara huku. Lakini umeniambia kama hivyo basi nitakufungulia bwana.
Ah, kwenye mambo ya umuhimu wewe unajisahau. Unajisahau vipi na watu watoto wao wamewafungulia akaunti kwa ajili ya maisha ya baadaye? Wewe unajisahau vipi?
Usijali anko, basi nadhani next week nitakufungulia.
Next week? Ah, mbali bwana. Kesho mimi nifungulie.
Okay. Basi kesho nikiwa kazini nitajichepusha pale, nitaenda kufungulia mjomba wangu. Kwani unapendelea akaunti gani mjomba?
Nataka akaunti ya watu wengi kama vile unavyoingiaga wewe, watu wengi wengi.
Ndiyo, akaunti ipi?
Instagram.
Nini?
Insta.
Bwakila, Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Anko. Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A, kuna mwingine ana grupu B, kuna mwingine ana grupu O.
Ndio. Ka. Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A, kuna grupu B na kuna grupu O.
Eh. Yes. Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti.
Bwakila, Uko wapi?
Anko. Nipo kwa kina Kibena huku.
Kwa hiyo kumbe mimi nimeondoka hapo, wewe hujaenda shule.
We. Mi we ulivyotoka shati pale silioni wameiba watu.
Mbona mimi nimeondoka shati nimeliacha nje hapo?
We. Lona longapo ina maana nijibila mwenyewe.
Nini?
Nimejibia mwenyewe sasa unavyosema hivyo.
Ah, alafu Shakwambiaga ukifua shati anikia kamba ya ndani, usianike nje.
Asibahati mbaya wameiba nao zali lao.
Hebu sikia sasa, nenda kabatini, utakuta kuna shati jipya.
Eh. Eh. Shati jipya.
Eh, lichukue uende shule.
Sasa wamenunuaje shati bila kuniambia?
Nimekwambia kachukue shati uvae uende shule.
Alafu alivyo wajinga eti wameniibia na bukta.
Tani.
Mkude,
Kirudi rudi na maziwa.
wewe maziwa ya nini?
Kuna mtu kanikorofisha, yani kuna kitu kimekaa rohoni. Nataka nijiue, ninywe sumu nijiue tu.
Asa kama wataka unywe sumu ujiue, maziwa ya nini?
Hmm?
Wewe si unataka kujiua, maziwa ya nini sasa?
Nataka nikikaribia kufa pale uninyweshe maziwa.
Aha. Ili iweje sasa?
Yaani mimi sinapendaga utamu utamu wake tu ule basi.
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mi nirudie makosa 2016 niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili.
Eh.
Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyame. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina tu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa hiyo jina lako wewe halina akili.
Ah, lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.